أبت نفسي تتوب فما احتيالي.
Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Tukiendelea na kipindi chetu cha al-kabair au kabairu dhunub, madhambi makubwa, na tukiendelea kufafanua zaidi al-kabiratul ula, dhambi ya kwanza ambayo ndiyo kubwa zaidi, ambayo ni al-ishraku billah, ambayo ni antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ni kumjalia Allah subhanahu wa ta'ala mfano msaidizi, na ilhali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye kwamba amekuumba. Wa ta'budu ghayrahu wa ta'bud ma'ahu ghayrahu, ukaabudu pamoja na yeye Allah subhanahu wa ta'ala vitu vingine, wewe ukamjalia manake ukampa mtu sifa au mfano wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa min hajari, ikiwa ni jiwe, au bashari, au binadamu, ikawa ni jua, mwezi na kadhalika. Utakapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na vitu hivi, ujue kuwa umeingia katika shirki ambayo kwamba ni kubwa, shirki ambayo kwamba ni akbarul kabair, ni madhambi makubwa, ni madhambi yenye almuhlikat, yenye kuangamiza, ni madhambi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatakusamehe kabisa utakapokufa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih. Na pia ujue kuwa binadamu akifa ila hali ya kuwa anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Na pia binadamu lazima atambue kuwa ikiwa wewe utakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, yujibu hubutul amal, amali zako, matendo yako yote mema yataharibika, yatapomoka, yataanguka, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, wala ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Miongoni mwa shirki ambayo kwamba tungependa kusisitiza zaidi leo ni binadamu atakapomtukuza binadamu mwingine kama anavyomtukuza Allah subhanahu wa ta'ala au zaidi, an yu'azzima al-insanu al-makhluqa kama yu'azzimu al-khaliq au akthar. Binadamu akamtukuza binadamu mwingine mpaka akawa tayari maanake kufanya chochote, hata kama ni jambo ambalo kwamba ni haramu, ukawa tayari wewe kumsikiliza binadamu hata akikwambia kuwa usisali huswali, akikwambia usiende Jumaa uende kuswali Jumaa kwa sababu moja au nyingine, ima utasema uko kazini au jambo lingine lolote. Kwa hivyo binadamu analotakikana kulifanya ni kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio tunakuta kuna shirku taa, kuna shirki ya taa ambayo kwamba mtu yuko tayari kufanya chochote ambacho kwamba ameelezwa na mtu bila kuzingatia kuwa jambo hili ni halali au ni haramu, au jambo itakuwa ni haramu limeharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukaamua kumfuata yule binadamu ukaacha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe kwa kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani kuhusiana na manasara anatuelezea namna gani walipotea kwa sababu ya kuwafata wale viongozi wao. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam, waliwafanya wale viongozi wao, makasisi wao, viongozi wao wa dini kuwa ni miungu min dunillah, bali na Allah subhanahu wa ta'ala. Manake walikuwa walmasih ibn Maryam, walmasih ibn Maryam, na pia wakamfanya Nabiyullah Isa alayhi salam ambaye ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu kumwamini kuwa yeye alikuwa ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala na alizaliwa bila ya baba kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haipasi kwa watu kuwafanya watu hao ni kama miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah mbele aya anasema wama umiru illa liyabudu Allaha ilahan wahidan, na watu hawa manasara hawakuamrisha isipokuwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. La ilaha illahu, hakuna anayepasa kuabudiwa isipokuwa yeye aliye mtukufu subhanahu amma yushrikun. Kwa hivyo hiyo ndio hali halisi. Watu imekuwa sasa hivi wanaabudu binadamu wenzao, kama tunavyoona tulivyoelezea katika kadhia ya Shakahola. Watu wako tayari kutoa mali zao, nafsi zao, watoto wao kwa ajili ya mtu ambaye kwamba sio amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yote kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia miongoni mwa Aina za shirki ni shirkul mahabba, ni shirki ya kupenda. Ukawa manake an yuhibba min almakhluqin akthar min mahabbati llah, ukawa wewe moyo wako umejaa mapenzi ya binadamu, mapenzi ya binadamu, ukawa tayari kukwambia chochote kile ukakifuata na kwa muasi Allah subhanahu wa ta'ala, akthar min mahabbati llah, zaidi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Tujue kuwa sisi tunatakikana kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala kuliko chochote kile, lakini maal asafi shadid tumeweka nyoyo zetu na mahaba yetu kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii inapelekea watu kuingia katika shirki. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Qur'an, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah, na kuna miongoni mwa watu ambao kwamba wanamfanya siokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio vipenzi vyao, wanawapenda kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, yuhibbunahum kahubbillah, na wanawapenda hao kama vile kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mapenzi yako yatakana yaelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko chochote kile. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
بأوزار كأمثال الجبال، وقد نصب الصراط لكي يجوزوا، فمنهم من يكب على الشمال، ومنهم.